Mungu Baba Mwenyezi, nakuomba sana neema yako iniongoze mimi mtumishi wako katika utume huu wa Mtakatifu Rita. Nisali novena kwa Mtakatifu Rita mara nyingi ili kujiombea na kuliombea taifa lako takatifu. Nimwabudu mwanao katika Ekaristi Takatifu, huku nikijitoa vyema kushiriki ibada ya misa takatifu kwa uchaji na utakatifu wote. Na kuomba ee Bwana, unijalie neema ya kufanya kitubio mara nyingi iwezekanavyo, huku nikiwasamehe wote wanaonikosea. Roho wako Mtakatifu niongoze katika kufunga, kusali zaidi na kufanya matendo ya huruma. Neema yako iniongoze kufanya ibada ya njia ya msalaba kama alivyofanya Mtakatifu Rita, na mwisho nifike kwako mbinguni, niuone uso wako mtakatifu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina.
Na kwa sala hiyo hawa sasa ni wanachama wapya wa chama cha Mtakatifu Rita wa Kashia. Sasa tutabariki vitendea kazi. Watapewa Biblia takatifu, watapewa kitabu chenye kanuni ya maisha ya Mtakatifu Rita wa Kashia, watakabidhiwa msalaba na watakabidhiwa pia mshumaa. Na mshumaa watatumwa ili waupeleke kwa wengine pia. Ukimaliza hapo,
Mpe wa nyuma yako awe nakupa, mpe wa nyuma yako. Wasaidieni.
Pokea neno la Mungu. Neno hili na liwe taa ya miguu yako na uzima wako. Una wajibu sasa wa kulipenda, kulisoma, kuliishi katika maisha yako, na ukishaliweka moyoni mwako, nenda ukawahubirie wengine kwa vitendo. Hili ni neno lililomuongoza Rita hadi akawa mtakatifu. Nawe utakuwa mtakatifu kwa kuliishi neno hili kikamilifu kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Sasa tushike kitabu cha maisha ya Mtakatifu Rita wa Kashia, tunyooshe juu kama tulivyofanya wakati mwingine. Pokea kanuni ya chama cha kitume na kitabu cha maisha ya Mtakatifu Rita. Kanuni na kitabu hiki vikusaidie kuishi vizuri maandiko matakatifu ili yakusaidie kupata utakatifu kama alivyokuwa Mtakatifu Rita, na mwisho uingie mbinguni ambapo Mtakatifu Rita na watakatifu wote wanaishi pamoja na Kristo daima na milele. Tuitikie wote amina.
Amina.
Karibuni tuweke kitabu cha chini, tuushike msalaba. Pokeeni msalaba ili uwe ishara ya ushindi katika mateso yako na faraja katika maisha yako. Sali daima mbele ya msalaba kama Mtakatifu Rita alivyosali hadi akapata mwiba wa upendo kutoka kwa Bwana Yesu. Nawe utapokea taji isiyofifia kwa kuutukuza msalaba mtakatifu kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Karibuni sasa tuiwashe mishumaa yetu. Mwanga wa Kristo. Kristo ndiye mwanga wa dunia, na kila anayeishi katika mwanga huo humpenda na kumtumikia Kristo kwa uaminifu. Mwanga huo usaidie kuishi maisha ya utakatifu kama alivyoishi Mtakatifu Rita, na uufikishe mwanga huo ukiwa unawaka katika uzima wa Kitendo kinachomaanisha kuwa tayari kuuteka mwanga na kwa wale watakaopokea
Mwanga wa Kristo.
Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, juu ya mawaridi haya ambayo tunakutolea kwa heshima ya Mtakatifu Rita, nafanyiza kwa kuomba ili kila mmoja atakayeyatumia kwa upendo kwa ajili ya faida ya msalaba na ufufuko wa mwanao aweze kupata kwa wema wako faraja na afya katika ugonjwa, kudumu katika kumfuata mwanao kila siku, na kila mtu aweze kuubeba msalaba wake. Tuomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Basi turudi sote kwenye nafasi zetu na wote tusimame sasa tukiri imani.